Kutoka jijini Dar es Salaam ni pa maeneo ya Msimbazi Center ambapo kuna uzinduzi wa kitabu cha Baba ni Lango kinachozinduliwa na mchungaji Daktari Enoch Mlyuka ambaye amezindua kitabu chake hii leo kinachoitwa Baba ni Lango, ambacho ni kitabu cha 10 katika listi ya vile vitabu ambavyo tayari ameandika na vingine anaendelea kuviandika. Nipo hapa Gad Muya, nipo na Happiness Mafuru tukihakikisha tunakuletea taarifa hii kuhusiana na uzinduzi wa kitabu hiki, lakini pia utaenda kumsikiliza mwenyewe Daktari Enoch Mlyuka akizungumza kuhusiana na kitabu chenyewe na nini lengo la uzinduaji ama uandikaji wa kitabu hiki. Karibu sana kupitia Global TV uweze kufahamu yale mengi.
Dr. Enoch Mlyuka ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inaitwa TAMCARE, kwa maana Tanzania Marriage and Child Care Foundation, inayoshughulika na masuala ya ndoa, familia na malezi ya watoto. Leo tumekuwa na semina ya kina baba na pia tumekuwa na tendo la uzinduzi wa kitabu maalum sana kinachoitwa Baba ni Lango. Ni kitabu maalum kwa ajili ya kina baba wote na vijana wote wa kiume, lakini pia hata wanawake. Kwa nini nimeandika kitabu hiki? Mungu alinipa maono ya kuandika kitabu hiki kwa sababu kadiri hali inavyokwenda katika jamii yetu leo, hadhi, thamani ya baba imeanza kuporomoka, na tunashuhudia sasa hivi vijana wengi wa kiume wasiowajibika katika familia, vijana wengi wa kiume ambao wanapenda maisha mteremko, vijana wengi ambao wanapenda mashangazi. Sasa pamoja na mambo mengine, hali hii inachangia sana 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 hadhi na heshima ya baba kushuka, na changamoto kubwa ni ipo kwenye malezi ngazi ya familia. Vijana wengi wa kiume hawajaandaliwa na hawajatengenezwa kuwa wanaume na kuwa baba, na hii ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo semina ya leo na kitabu hiki kinatoa elimu na maarifa ya jinsi ya kujenga familia bora na jamii bora. Na tuanzie wapi? Tuanze na kina baba, kwa sababu kina baba wana nafasi kubwa katika jamii, katika kuweka misingi bora ya familia zao, lakini pia kina baba ndiyo chanzo cha mambo mengi katika familia zao, lakini baba ndiyo kioo cha familia, na kina baba hawa wanatakiwa kuwa mfano, wanatakiwa kuwa role models kwa familia zao. Unajua mtoto yeyote ni malezi, na malezi hayana likizo pasipo kujali umri wote. Kwa lazima tuanze na kina baba, turejeshe thamani ya kina baba, lakini vijana wa kiume waweze kuandaliwa na kutengenezwa kuwa baba bora. Na haya hayawezi kufanyika kama hatutawekeza maarifa kwa kina baba wenyewe, lakini kama tutawekeza maarifa kwa vijana, lakini na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo semina hii na kitabu hiki lengo lake ni kuwekeza maarifa jinsi gani baba atajenga familia yake kuwa bora, na tukiwa na familia bora tutakuwa na jamii bora, tukiwa na jamii bora tutakuwa na waumini bora, tukiwa na waumini bora tutakuwa na taifa bora. Kwa hiyo niwakaribishe watu wote kununua kitabu hiki ambacho kinaitwa Baba ni Lango. Kina mada 8 muhimu ambazo zinazotuhusu katika maisha sasa hivi, katika familia nyingi, kuhusu vijana wa kiume na kina baba wote. Wewe baba, wewe kijana wa kiume, kitabu hiki kinakuhusu. Wewe mama, kitabu hiki kinakuhusu. Baba ni Lango. Baba akisimama vizuri kwenye nafasi yake ya ubaba, atakuwa chanzo cha baraka, atakuwa chanzo cha mafanikio na ustawi wa familia. Lakini baba asiposimama kwenye familia yake vizuri, anaweza kuwa chanzo cha laana na mateso kwa familia yake. Kwa hiyo semina za kina baba ni muhimu, lakini pia kitabu hiki ni muhimu ili wakina baba waweze kusimama kwenye nafasi yao vizuri ya kuwa baba na watengeneze vijana wa kiume kuwa wanaume na baba bora.
Tunapitia. Sasa hivi kuna magonjwa yanakuja. Kuna ugonjwa sasa hivi wanasema wa nje ya nchi, lakini umekuja mpaka Tanzania. Unaitwa ugonjwa wa afya ya akili. Sasa afya ya akili inatokea wapi? Kutokana na changamoto hizi ambazo tunaishi nazo. Kwa hiyo naamini kupitia kitabu hichi itatusaidia kuongeza maarifa Kukabiliana na tatizo hili ambalo sasa limekuwa sugu la afya ya akili. Lakini pamoja na tatizo hili pia, kama ulivyosema kwamba kuna vitabu vingine sasa vinakuja ambavyo hata sisi ambao tuko kwenye ofisi mbalimbali za uongozi itatusaidia. Sijasema CV yangu hapo mwanzo kwa sababu inasema sana. Baadaye ukinifuata nje nitakwambia mimi sina CV kama ya mwenyekiti aliyosema. CV yangu ni ndogo sana. Lakini ni Mkristo, nasali pale Anglican Segerea. Nimeshika nyadhifa nyingi nyingi sana pale. Sasa hivi natumika sehemu mbalimbali tena. Kwa hiyo tuko pamoja. Nilikuwa nazungumzia changamoto. Changamoto nyingine ambazo sasa hivi kama wababa tunakutana nazo ni majukumu yetu ya kifamilia. Wababa tuna muda mdogo sana. Kwa hiyo naamini katika mazungumzo yetu ambayo tutayafanya hapa tutasaidiana katika kujengeana uwezo. Ni kwa namna gani tunaweza kubalance kazi tunazozifanya, majukumu ya kijamii, lakini pia kuishi na familia zetu. Siku hizi sisi kama wababa tunatoka saa 12, kurudi ni majaliwa. Saa nyingine tunapitiliza. Nafikiri wengi tuna changamoto hiyo. Kwa hiyo niwashukuru, tumekuja, tutaongea pamoja, tutapeana mbinu kama wababa. Na wakati tunaongea, nilikuwa naongea na mwenyekiti kwamba, na kama alivyosema kwamba wanawake watakuwa sasa wametupisha, tutaongea sisi kama wababa. Naamini watakuwa round tu, lakini wametupisha. Lakini tuna changamoto nyingi wababa, kama kulea watoto pia. Tumekuwa tuna muda mchache sana. Hili jukumu limeachwa kwa wamama zaidi, lakini wababa tuna wajibu wa kulea watoto, hasa sisi wababa wa siku hizi. Baba zetu walikuwa na huo muda, lakini sisi wa siku hizi tumekuwa na changamoto mbalimbali, changamoto hasa za majukumu ya kikazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.